Bwana, kuna mbea amesababisha mpaka mke anamnyima mume wake unyumba kwa sababu ya umbea wake. Mwenye mume alikuwa amesafiri, akampigia simu akamwambia, wewe umekaa huko, mume wako anatembea na mtoto wa mwenye nyumba, na mtoto wa mwenye nyumba ameathirika na ukimwi, anakula dawa. Kwa hiyo yule mwenye mume alivyorudi akakataa kushiriki na mumewe, akamwambia mimi siwezi kushiriki na wewe tendo la ndoa kwa sababu wewe umetembea na mtoto wa mwenye nyumba na mtoto wa mwenye nyumba ameathirika. Kwa hiyo imepelekea hiyo sasa hivi ni miezi 6 huyo dada bado anamnyima mume wake unyumba kwa mujibu wake, akidai kwamba yeye ameenda kupima, amemwambia mumewe apime, amekataa, na mumewe ametembea na mtoto wa mwenye nyumba. Sasa hizo taarifa zimemfikia mtoto wa mwenye nyumba, na ndio heka heka sasa ilipotokea kwamba unaniambia mimi nina ukimwi, umeniambia mimi nimetembea na huyo mume wa dada saa ngapi? Mambo yameenda yamefika mpaka polisi. Na hapa ndo mbea alikuwa anasutwa. Cha ajabu, mbea ni mama mtu mzima ambaye pengine anawazaa wote, yani anamzaa huyo mtoto mwenye nyumba, anaweza pia vile vile akamzaa huyo mwenye mume. Sasa ukitaka kujua utamu zaidi, fuatilia mambo hayo ambayo yametokea maeneo ya Ubungo Maziwa. Mbea alikuwa anasutwa, mbea akakimbia ndani, mbea hakutoka. Heka heka ndio hiyo. Mbea akiwa anasutwa hapo kwamba mbea kaongea umbea. Huyu aliambiwa kama ametembea na huyu mtoto mwenye nyumba, anasema yeye hajatembea naye na ukimwi hana tena, akitaka akampime amhakikishie. Kufuatilia hiyo story hapo katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia vile vile usiache kusubscribe ili uweze kuyaona mengi na mengi ambayo yanaendelea mjini.
Huyu mama alikuwa amesafiri, alikuwa mpangaji wetu. Unaona? Baada ya kusafiri huyu mama huyu, sawa? Huyu mama kasemaje? Kampigia simu huyu dada kwamba wewe uko wapi miezi yote? Mbona huku mume wako anachukuliwa na nani? Na mtoto mwenye nyumba. Ni mimi hapa, mtoto mwenye nyumba.
Ndio wewe sasa.
Mimi nilikuwa sijui, kumbe watu wanakuja ndani wanapigana. Baada ya hapo baba akasema hapana, siku yenyewe huyu amekuja mpigana na mume wake. Kupigana na mume wake, baba akasema mwisho leo. Kumbe ndani mtoto watu anatukutia. Mimi nishazoea mdogo wangu dada. Mdogo wangu dada. Mimi nashukuru Mungu nimejaliwa nipate ndoa yangu moja. Mashallah, na sijaachika. Nalipa upo. Halo. Sasa yeye mbona hajaozesha hata mmoja upo?
Aha.
Na sijapewa talaka hata leo nikiamua narudi.
Sasa ndo kakwambia una nini?
Kaniambia kwamba nina ukimwi. Huyu mama huyu ninamfuata mpaka huko. Mfuate shoga, hata sikuachi. Tunamfuata huko.
Kakwambia una ukimwi.
Kaniambia na ukimwi, tuchukue huko.
Aha.
Unaona? Nachotaka kwamba mimi nimetembea na mume wa mtu. Huyo amepigana jana ndio kwenda kwa mume wake anachafisha mabango ndio kuniambia nini? Habari hizi. Mimi nikamwambia mko sahihi, niwaite mara tatu. Akasema ndio tuko sahihi. Mtakubali kutoa ushahidi ndio. Mimi kweli niliumia, nikaja nikamuita nikamwambia nauli ya kwenda na kurudi nitawalipia. Wamekuja saa 3 usiku, shemeji yangu alikuwepo. Wakaeleza habari zote. Wakasema ndio ni mama Jeni aliyotoa taarifa hii kwamba unatembea na mume wa mtu. Mume gani? Huyu hapa alikuwepo. Nikamwambia hivi hizo habari nyingine kachukua kwa mtu mmoja anaitwa Mama Franci. Unaona, ambaye yeye aliniona mimi nimetoka na kanga chumbani kwake yule mwanamume. Nikamwambia mna uhakika eh? Sasa Mama Franci mwenyewe huyu hapa ndo aliyeniona anavodai na mimi sijawahi. Nimeshachukua Arabi akanipime na anihakikishie kama kweli mimi nina tatizo na anihakikishie mimi nimetembea na mume wake na huyu ni ulini na ni wapi na kwa nini asinistue? Yeye mbona akakomaa anatembea na watoto wadogo hatusemi? Huyu mama ni mtaani mchafu, ni mchafu. Kila mtu anamchukia huyu mama. Hawampendi. Nyumba ya pili pale anaharibu. Kule nyuma keshaharibu mara kibao. Anamwambia mara mamangu mchawi, mara mamangu nini na babangu shamwambia na akija safari tunamtoa. Mimi ndio final say. Ndio nimeshasema. Ushanielewa?
Kwa mpangaji huyu mtaki.
Mimi simtaki. Yani ni anaharibu nyumba nzima, nyumba nzima. Ni mama ni mkomavu, hana adabu. Yeye baada ya kunirekebisha mimi anakuja kunichafua mimi. Mbona watoto wake wamezalia nyumbani? Na mtoto wake mmoja mbona kazaa na mume wa mtu hatujasema. Mimi mashallah nimeshukuru kumbe mimi mzuri. Hala.
Au shoga yangu ulikuwa unatembea kwenda mume wangu.
Ai, nina shida gani? Nina shida gani kama biashara mwenyewe najimudu. Upo? Yaani hata sina shida. Upo? Hey, halo.
Sasa wewe shoga yangu nao ukasema mwenzio umemuona katoka ndani na kanga chumbani kwa mwenzie.
Yaani jambo ni hivi, sijui ni habari nimezisikia asubuhi alipokuja kuniambia wewe bibia, ulizo majani nilimwambia wapi?
Kazidi huyu mama.
Sijawahi kuongea na huyu mama hata siku hii. Hata siku moja zaidi akijaga kwangu Mama Francis tafutie kazi, tafutie kazi nimemaliza.
Kamwambia huyu hapa, huyu.
Kwa hiyo hujawahi kumuona na kanga huyu anatoka.
Hata siku moja, hata siku moja badala ya watu nimekaa mimi mwenyewe nilikuwa nakaa humu ndani hata siku hii.
Huyu dada mwenye mume, wewe umeambiwa na nani kama mume wako anatembea na huyu?
Kuna kipindi nilisafiri mimi kwenda nyumbani. Wakati narudi wakanifikishia ujumbe kwamba mume wako anatembea na fulani.
Ngoja kidogo.
Unajua, nikamwambia anatembea na nani? Kwanza huyo dada mwangalie ni mwasilika, alafu pili mwangalie mume wako, nenda kampime kwanza, umwangalie kwanza, maana msishiriki tendo la ndoa kwa sababu mume wako katembea na mtu mwasilika.
Huyo dada ameathirika, anatumia vidonge. Na nilimshuhudia mimi anatoka chumbani kwa mume wako akiwa na kanga moja. Kwa hiyo mimi hicho kitendo sikumwambia mtu yoyote, ila sikutaka kumwambia mtu yoyote.
Kwa hiyo sasa kuniambia mimi tena anikome mimi.
Nilipo ni mpaka naama hapa, kwa kweli sijawahi kumwambia mtu yoyote. Mume wangu hataki kupima, ila mimi nishaenda kupima. Na ndio mpaka sasa hivi hatushiriki tendo la ndoa na mume wangu. Kwa kweli.
Sasa mumeo ushiriki naye jamani, itakuwaje mambo haya?
Ndio hivyo sasa mpaka tukapime. Na aliyeniambia ni huyo mama na mwanae. Walinifuata hapa wakaniambia. Mimi mwenyewe nilijisikia vibaya kwa kweli. Hata mimi huyu dada nilikuwa naongea naye, lakini mimi roho yangu ilikuwa haipo. Ilikuwa haipo kwa sababu nakaa kwao, lakini yani nilikuwa najisikia sana vibaya, nilikuwa nashindwa tu kumwambia. Namna ya kumfuata kumwambia eti dada umetembea na nani, umetembea na mume wangu, lakini sijawahi. Na mpaka naama hapa. Nilipokuja nikamwambia tu mume wangu. Mume wake bali mume wangu lilimkera na ndio maana akamtafuta akamwambia.
Ah, kwa mume wako alimwambia udada.
Kwa sababu lilimuuma tena jana, yani huu mwezi toka mwezi wa 6.
Tangu ahame miezi 6. Lakini jana mumeo ndo kaambia udada.
Jana ndo kamfuata na alikuwa anamtafuta, sema kapoteza simu.
Mimi ndio nimemfuata kaenda kumchopeshea bango ili hapa.
Ndo kumfuata kwenda kumwambia.
Ah, kwa
Ndo kumwambia mimi kunitafuta kunipigia simu. Na mimi nikamwambia kweli mama fulani aliniambia na mwanae. Wakaniita kweli, nimekuja hapa nikasema ukweli.
mwanae ana nini?
Na mapengo tena kaiba mume wa mtu kazaa naye. Yuko huko juu anauza maji. Baada ya mtu afanye shughuli zake anakaa na kusema maneno ya watu. Huyo mama kakimbia humo ndani, mimi nitamfuata hata siogopi.
Sasa shoga yangu, wewe na mumeo mtamalizana vipi?
Yeye ndo kanizalilishia kwanza mume wangu. Naweza nikamchukulia hatua, yani tukafishana pale. Kwanza hapa mimi mwenyewe yani bado yani nataka hata tupelekane paka popote pale. Anithibitishie kwamba kweli walimuona huyu na huyu yani huyu anatoka kwenye chumba cha mume wangu au la. Baada ya kuambiwa huyu hapa, sasa dada huyu sio neno la kwanza kuambiwa mwasilika. Kaisha tangazwa karibia kote.
Ndio maana ukaogopa.
Yule anatembea na wanaume za watu. Mwasilika na umchunguze sana huyu anatembea na wanaume za watu.
Ndio maana ukaogopa.
Mimi niliogopa kwa kweli.
Uhakika gani? Mbona yeye hatujapima? Na yeye twende tukampime.
Niliogopa.
Tuone kweli ameathirika hajaathirika. Maana kwanza huyo mama amejuaje mtu mwathirika?
Nani?
Ndio.
Sema umbea umemzidi.
Mpe?
Kumsingizia mtu hiyo.
Yaani ni mbea sana.
Umbea ndio kweli mbea. Maneno mengi anayazusha ila mbea.
Mimi kwanza jamani, nyinyi mnavyoshinda mimi kule ndani, mimi kuja kuniambia ujinga kama wake.
Mimi sisemi uongo, ni mbea, mbea, mbea tena mbea.
Apeleke ujinga wake.
Yaani alidai kabisa mama Francis ndo aliyemwambia.
Yaani sasa hivi kilichobaki wa mama wa Ubongo hii ni wa mbea.
Apeleke ujinga wake.
Wa mama Ubongoi.
Kilichobaki ni wamama watu wazima wa mbea.
Wote tena ni watu wazima.
Wanafuatilia mambo ya watoto wadogo.
Hawezi kutoka. Njooni msiogope, njooni tunakomesha umbea. Njooni kazini huyu mama. Sitaki mimi mambo ya umbea umbea. Nikome kabisa mtoto wa watu. Wewe baada ya kufanya shughuli zako kwenda kuuza maji huko. Mbona hatoki jamani?
Mbona atoe nje jamani?
Toeni, yuko huko, atoke, yuko huko ndani.
Ndio atoke humo ndani kakimbia. Atoke aseme tu kweli, aseme aongee.
Yuko huko. Atoki. Atoki huyu ni mbea, watu wote jamani wanamjua.
Aseme aongee.
Wanamjua, sio kwamba mimi peke yangu, wanamjua. Watu wote wanamjua. Hata huko anatoka mtaa huu anaenda kusimama kule. Kuna kaka mmoja anaitwa Mezei, alikuwa anakaa nyumba ya tatu. Anasema dada, mimi haswea naweza mimi nikaja siku ya kikao nikaja nikaeleza mwanzo tuzedi, kwa sababu anakaaga kibarazani asubuhi akimaliza baada ya kusaidia kazi za nyumbani anaenda kufanya nini? Kuongea maneno ya umbea. Dada wamekunawa, yani wamekuharibu. Yule kaka ninaheshimiana naye amesema amekuharibu. Anakaa humu humu, hatoki.
Atoke humo.
Kaingia chumbani humu, hatoki. Kia dada, kajifungia chumbani, kajifungia dada. Aibu shoga, aibu.
Ane.
Mzee mzima unajua yeye mwenyewe anatembea na mtoto mdogo anaitwa Shuma. Upo? Habari ndio hiyo. Mtoto mdogo anihakikishie huyo mume wapi? Mimi nilikuwa na mume wangu, sio michangudoa kama yeye anayedanga ovyo, sawa? Mimi nilikuwa na mume wangu wa ndoa, umeshanielewa? Kama yeye anadanga ni huko huko na sijaachika.
Anasema ulimkimbia mume wako kwa sababu ya ukimwi.
Sasa nataka yeye chote mavi, nimejenga Chanika, nimejenga, tuna matatizo yetu binafsi, yeye haelewi, yeye haelewi.
Alikufukuza kwa sababu ya ukimwi.
Kazidi huyu mama huyu hawezi kutoka ndani humu kwa ajili ya umbea. Yaani mtaani kote karibu mtaani. Anaendaga kwa huyu bibi huyu hapa huyu. Ndio kikao chao pale kinafanyika pale. Huyu bibi huyu. Nimemwambia kabisa huyu bibi, nimemwambia ukimficha mimi na wewe, mimi nikiwa na hasira siogopagi mtu. Yaani nawaambia kabisa na mtaani wananijua. Mimi nikikasirika sichokozagi mtu, lakini nikikasirika babangu mwenyewe ananijua. Hatoki, hatoki.
Msimtoe.
Atasuta leo atakapotoka wewe, leo wewe. Hey, mimi na wewe. Na baba ishamwambia unahama. Hiyo hamna nini wala nini, utahama. Utajua mbivu na chungu iko wapi.
Alafu anamwambia mamangu mchawi, alishai kumuona anachinja huyu huyu.
Lete.
Mara ya kwanza akamwambia mama yangu mchawi, alishai kumuona usiku wa manane anachinja kuku, kavaa kaniki jeusi na mganga.
Siongee kama vile umejiunga cha mwaka, kuna nini? Maana mimi
Shoga, nimeiba mume wa mtu dada.
ukamweka kwenye kwapa kwenye sidiria.
Amekuiba mjeshi.
Upo mjeshi bongo.
Unaona?
Kuna mume wa mtu sasa hivi.
Si ndio hapo sasa?
Akate insurance.
Yeye mwenyewe ana meno ya kuoza.
Yuko wapi kwanza huyo?
Yuko ndani hataki kutoka shoga yangu.
Kakimbia chumbani.
Nataka niwafundishe watoto wa Ubungo na wanawake wa Ubungo. Hamna la kufanya, mmekaa majumbani mwa watu mnakaa na kudiscuss maisha ya watu.
Na vizee vya Ubungo vikikaa vinataka kujua huyu leo karudi asubuhi karudi mchana.
Mitaa yenu huko ndo Mbeya huko huko.
Na ndio
Mitaa yenu huko, mtaa huu wakati wanaokaa hawa ni balaa. Ukipita lazima kwambia ukavaje. Mtaa wao, mtaa wenu huko.
Mtaa Shingofeni hapa ndugu yangu niepushe. Nikimaliza kunywa chai mimi nimetafuta sehemu ya kulala.
Hatari. Mtaa hawa ni hatari.
Posho saa ngapi nitalipwa?
Mtaa hawa ni hatari.
kwa unatungiwa neno na watu unaitwa mshamba.
Ukipita lazima kwambia kapendeza, kafanya nini?
Ndio maana mama mtu lazima usute.
Huyu atoka.
Mimi sijakutungia.
Watu wazima ndio wakukaa nao kidogo mjengeani kuliko hawa.
Ana adabu.
Na meno kama kashata.
Meno yake yavochongoka. Akikuongelea unatamani ufunge mdomo.
Kwa nini?
Ananuka mdomo.
Huyo mama.
Anapiga hata mswaki.
Sasa jamani kuna mtu asiyepiga mswaki.
Huyu hapo, yani
Anajua mwenyewe.
Ila huo ni ugonganishi, ni muuaji.
mdomo wake unanuka umbea umbea umbea.
Kama wewe mume wa mtu unatembea naye, wewe huyo mume wa mtu umeniona ninatoka tayari.
Yaani mdomo wake yani unanuka umbea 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 umbea.
Mbona mwanae kazaa na mtoto, kazaa na mume wa pale ule. Mtaa huu hapa ukatikati. Ukipita lazima akuseme hapo, hapo. Mtaa huo mmezidi. Niwaambia kabisa mmezidi mtaa wenu.
Hapa hivi mtaa kati panaitwa mtaa wa Shingofeni, macho bantu.
Nimewapa picha kwa mwenzenu bado nyinyi. Nawaambieni. Sikia napita mtu ananinyoshea kidole.
Mimi hapa tu imeingia matakoni lakini nimejua mwenyewe, lakini kumtaka haijaonekana tayari.
Mtajua mtoto wa mzee Madirisha ni nani. Habari ndio hiyo. Nawaambieni kabisa. Nadhani mliozaliwa mnanijua fika tabia yangu. Sina huruka kuogopa mtu. Ukiniheshimu na kuheshimu. Ukinivunjia adabu na kuvunjia adabu. Sina busara na mtu ambaye hana adabu na mimi.
Mbe hata arudi. Wataenda kuongea lakini kunung'unika watanung'unika.
Huo mtaa huo unapita lakini kwa mashaka, napita tu nifanye nini? Napita tu nifanye nini?
Hata sketi ipandishe kidogo natakiwa.
Ukitoka hapa mwangalie anapotembea, sijui anafanya nini. Sijui miguu yake imeenda nini. Bibi we mwenye miguu kama fimbo ya Pilutebo. Afadhali mimi nashukuru Mungu. Mungu kanijalia bibi we.
Si afadhali hata mti wa kurutebwa bibi kuliko mbuni wa Ikulu.
Nina mguu. Nina mguu hapa ninao. Hata kama achupa ninao. Habari ndio hiyo.
Halo.
Nimewaambia